Mama Khadija huyo huyo mchawi yeye. Mama Khadija kuchukua watoto watu kuweka ving'asti ndani kwa ajili ya uchawi wake, mibao ile ya dabo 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 dabo, yani ya kumtoa wengi. Pa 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 pa, yani mibao, unajua mibao mchomoko ile. Sasa kale saizi yake ni moto.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako ni Latifa. Latifa huyu alikuwepo kwenye kikao juzi, kikao kile cha kumchoma Mama Khadija. Tupo hapa kuongea naye kidogo. Vipi, mpango upo? Mpango umekufa? Wana nguvu hiyo au hawana? Mambo
Safi.
niambie kwanza.
Poa.
Bwana, yule mtu kweli mmemchukia serious?
Yaani sio utani. Yaani hichi kitu kama tumemaanisha kweli. Yaani kuhusiana na Mama Khadija, Mama Khadija kweli yuko live na sisi tumeshasema tunamchoma moto, tumechoka na matukio yake.
Kwa jambo lipi hasa kubwa linalowauzi mpaka mnaamua mnakaa kweli vikao mnaamua mnamchoma binadamu mwenzenu moto?
Yaani sisi haswa haswa kilichotuuzi, Mama Khadija huyo huyo mchawi yeye. Mama Khadija kuchukua watoto watu kuweka ving'asti ndani kwa ajili ya uchawi wake. Mama Khadija kuweka wenzie misukula. Yaani tumemchoka Mama Khadija jamani, ninavyokuambia kaka. Sijui unanielewa.
Yeye mwenyewe mbona anakuwa kiburi kiburi sana? Anasema yeye hamwezi kumfanya lolote. Kwa nini anakuwa kiburi hivyo? Na nyinyi mmeamua kweli au mlikuwa mnaongea tu kwa ajili ya kumtisha?
Yes, anajiamini, anachojiamini yeye hata sijaona. Kwa sababu siku zile kama alikuwa mtu wa kujiamini, siku zile wakati sisi tunaenda kumtoa Juma, wakati tunaenda kule kupambania Juma, tulivyompigia ile mabao mchomoko, angejitetea basi. Kwamba yeye kweli kijike kweli angejitetea. Mbona siku zile alishindwa? Tumempiga mibao mchomoko na katulia. Leo hii ashindwe, sisi tushindwe. Ni kikao tumekaa na kijiji, watu wa nguvu, wana kamati ambao tumekaa, sisi sio mataira.
Na mkifika pale moja kwa moja kumchoma moto au kuna utangulizi?
Yaani sisi utangulizi tutaka utangulie. Sisi hatutataka kulifanya lile tukio bila nyie kuwepo. Huo ndo utangulizi wa kwanza. Lazima sisi tuwapigie simu mje mfike pale eneo la tukio. Mkishafika eneo la tukio, kinachofuata jamani, ndugu zangu, kama mtakuwepo na hisi mtajionea.
Choma tu moto moja kwa moja au vionjonjo kidogo lazima mumpe?
Tunataka tumuulize kwanza maswali yetu. Tuna maswali ambayo tumeandaa, tuna ukurasa na anatakiwa ajibu moja baada ya lingine. Akishajibu hayo maswali, kinachofuata, yaani kama hajajibu yale maswali, kwanza anapigwa mibao yake, yani ile mibao ya hatari hatari. Ushaona mibao ya hatari hatari? Yaani mibao ile ya dabo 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 dabo, yani ya kumtoa wenge. Tukishamtoa wenge pale atajibu tu.
Na hivyo vibao anakuwa anapigwa wapi?
Vibao vya masikio, yani yule anakuwepo, yani hata kama anaelekea kufa, anakufa akivuka kwa Mungu yeye kiziwi.
Upigaji gani wa kupiga kwenye masikio?
Yaani unajua pa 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 pa, yani mibao, unajua mibao mchomoko ile mibao, yani inakuwepo ile mibao, yani hatari hatari. Kwa hiyo yani jamani, kumsikitikia kwa kweli Mama Khadija, maana anakoelekea yeye ni kifo tu ndo kinamuhusu na ndo halali yake.
Mnamweza, anaonekana na nguvu nguvu na ufupi ule.
Ana nguvu gani babu? Sisi hapa hatuandafii uchawi. Sisi tunachoandafia hapa, yani hatuandafii uchawi, hatuandafii nini? Si unanielewa? Sisi hatumuandafii Mama Khadija. Mama Khadija lazima afe.
Amesema na mwanasheria wake.
Ana mwanasheria gani? Ana sheria kati sisi tunampa kesi ya uwizi tu. Yaani kwanza wala hatumpi hata kesi ya uchawi kwa sababu serikali yenyewe haijui uchawi. Tunambandika hata midawa hiyo, tunampa mkesi wa midawa tu. Sababu kichwa kilivyokaa kama kijitu cha Kongo kinaonekana kama kimevamia hii nchi, wataamini tu.
Inaonekana cha kuja.
Kwani wao kioni? Hata kinapaka losheni hakijulikani, kisigino chake kama naniliu.
Ndio maana labda anakuwa kanawashwa washwa vile.
Wewe ukaoni jamani, kana mambo ni mengi kale. Yaani ukisema ukatrendisha unakatrendisha mpaka unachoka, kana mambo ni mengi. Sasa kale saizi yake ni moto, tumekachoka.
Anasema mwenyewe kama mnataka kuchoma mkachome mishikaki, yeye hamumwezi kabisa.
Ndo tutataka tuangalie siku hiyo mishkaki au yeye. Ila ndo tushaamua. Na huyo mama yangu naye pia ananichosha jamani.
Mamako ndio, mamako siku ile tukakuta amegoma kabisa.
Yaani huyo mama yangu tumeita kamati. Tukasema tusimuache, atajisikia vibaya mama kama mama, lazima naye tumuite. Tumemuita, tumemkaa kwenye kikao, anavurunda. Anakuja kuongea utoporo mtupu. Eti oh, sijui mimi swala la kumchoma mtu moto, mimi kwa kweli sipo tayari, sijui nini na nini. Yaani kama yeye alikuwa yupo tayari angekaa nyumbani kwake, hakutumwa aje pale kwenye kile kikao. Kile kikao ni cha watu wa nguvu ambao tuna akili zetu timamu tu, tukiwa tumekaa tunalipanga jambo letu, tumechoka, tumechoka kweli.
Kwa hiyo yeye kama ana umbea wake unamuasha, maana mama yangu pia namchamba nishachoka. Kama alikuwa na umbea wake unamuasha kiasi kwamba mpaka kaja kafika pale kuja kuharibu vikao vya watu. Jamani, hatumtaki. Afanye mambo yake ya msingi yanayomuhusu yeye na mume wake, maana sasa hivi ndio aisharudi wakawa bebishane huko na mume wake. Mwenye bichwa kama container huko na mume wake ambaye ni baba yangu, wabebishane vizuri tu, maana nishachoka. Mama gani silokuwa na msaada?
Anasema yeye leo alikuita akakuzuia kabisa kwamba acha kabisa hayo mambo ya kwenda kumchoma moto.
Yaani mimi hata aniite, aniambie, anieleze anavyojua yeye, achutame, ainuke, afanyeje, mimi kwa kweli simuelewi. Nilolipanga mimi Tifa mimi alipingwi. Afu ikiwemo na wanakijiji wote. Na ule mama yake nani yule Osma, sijui Osma. Yule yani yule ndo, yani ndo kamati yangu ya nguvu kwa sababu yeye ndo ana uchungu kuliko. Mimi nikifikiria yangu yule mama Khadija alionifanyia ya kunichukulia mume wangu kipindi kile, mara kumweka mume wangu zombi, mara kumfanyia hivi, yani ni heka heka, na ni yeye ndo alionianzia haya matatizo na mpaka leo na matatizo mimi kufuru mindadi. Kwa ajili yake nimechoka.
Kwa hiyo tunafanyaje? Mpango wa kumchoma upo pale pale.
Yani huo ndo mpango mzima. Afe kipa, afe beki. Mama Khadija lazima achomwe moto.
Washwa moto live live.
Yaani live na tutawaita ili msije mkasema tumetunga, sisi tumemchoma mtu mwingine, sisi tumechoma mama uchafu uchafu, hapana.
Anachoma mwanzo mwisho sisi.
Yaani live live tunataka hiyo siku iwe live. Usha kushuhudia nani show ya live?
Live wewe.
Hiyo itakuwa ya live. Yaani wanakijiji ni tumechoka.
Wewe una hasira zako za kukuchukulia Hasani mume wako au kweli wewe umechukia tabia zake?
Yaani mimi kwa kifupi, kwanza kabisa bifu ninalo. Tangia hapo. Bifu langu ninalo kabisa, liko moyoni, yani nalifukuta muda wote na saa yote. La kuhusiana na mume wangu kipindi kile kuniletea mauzauza mara vile mara hivi kunihangaisha siku zote kitu gani? Yaani mimi ninachosema yeye hapo mama Hasani, mama nani huyo mama Khadija, saizi yake ni moto. Hawezi kunichosha hivyo, yeye ni nani? Yeye ni nani? Mpaka anichoshe kiasi hicho, yeye ni nani?
Ananyanyasa.
Tumechoka.
Mama yale maneno alikuwa anaongea siku ile, wewe unamwonaje? Alikuwa sahihi, anakosea?
Akiwa kama mzazi anachokiongea sio kibaya. Lakini sasa alikuwa anatakiwa tu labda atupe utaratibu kwamba yeye kaonaje onaje kwamba swala la moto halifai, atupe utaratibu wake. Lakini sio kusema kama mnajijua mambo ya moto mimi sijui mimi nihusu, mtajijua wenyewe. Akutumwa pale aje. Kama ana pressure zake huko nyumbani kwake. Pale akutumwa aje. Kaja yeye mwenyewe kuja kusikiliza kikao, atakuwepo akae asikilize. Baadaye ndio hivyo. Lakini sio watu tuko katikati ya kikao, anajua sisi tuko na mavaibu kiasi gani.
Anasema yeye mtapata kesi.
Hata hamna kesi, kwa sababu kesi ile tunayotaka kumpa hata sio ya uchawi. Tunampa kesi nyingine hata ya wizi, ujambazi, kwa sababu kimekaa chenyewe kilivyo kilivyo hata kieleweki. Hata tukikipa kesi inafahamika hivyo hivyo.
Wananchi wenye hasira kali wamemchoma mwizi.
Ya mambo yatatiki tu, yatakuwa kawaida. Mwizi yule wa vitu vya watu anajua, watajua wenyewe kama alikuwa anavunja milango anafanya nini hapo hapo.
Ila kashapata moto wake. Mtakuwa wakatili.
Yani hapa ukatili ndo ulipozaliwa. Yaani kama ugaidi hapa ndo ulipozaliwa, yani ndo kituo chake. Kwa kama ndo kituo chake unataka tuonyeshe kituo ili watu wakiwa na mambo yao huko waje kushtaki hapa.
Kwa nini mama ameonekana anamtetea sana mama Khadija?
Mimi simuelewi naye yule mamangu naye sijui naye ndo wote lao moja. Maana simuelewi kwa sababu naye mamangu naye bwana naye si ana mambo hayo hayo, naye akuchukuaga chukuaga watoto za watu labda naye ndo hivyo hivyo. Maana simuelewi.
Latifa kweli ana hizo unamwongelea mama vibaya.
Mimi nimechoka bwana mpaka nafikia sehemu mtu unaongea vitu ambavyo sivyo.
Anasema wewe unamsikiliza sana Mama Salama.
Hamna cha kumsikiliza wala nini. Mimi Mama Salama shoga yangu atabakia kuwa shoga yangu. Hayo mambo mengine anasema yeye hapana, hata yeye mwenyewe ana shoga yake, mbona sijai kumkataza naye?
Anasema yeye Mama Salama ni kama ndo aliyekuleta duniani, lakini bila yeye wewe usingemjua hata Mama Salama.
Hapana, wala hata sio hivyo. Yeye ana shoga yake na mimi nina shoga yangu nilimchagua. Kwa nini tupangiane mashoga?
Hampangiani, yeye anasema unamsikiliza sana Mama Salama kuliko yeye.
Ndo shoga yangu sasa nitamsikiliza nani? Hata yeye namsikiliza kwenye vitu vya msingi, mbona tunaendaga sawa tu. Lakini kwenye vitu visivyokuwa vya maana kwa kweli siwezi kumsikiliza.
Sasa mapema tu hivi mmeanza kugombana nyinyi wenyewe, kamati ya maangamizi ndio imeanza kugombana yenyewe. Mtafanikiwa?
Tutafanikiwa na analeta mauchonganishi yao huyo huyo Mama Khadija. Imbadi tufarakane farakane, mambo yaende vibaya. Akaye akilijua mambo hayaendi vibaya hapa, yani tushapanga. Mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Kamati ya ushindi iko tayari, imejiandaa. Kwa hiyo mambo yanaenda mswano, yani kabisa kujisemea wagogo.
Hawa mama wote wamekuwa matatizo matatizo. Labda mkishamaliza na Mama Khadija mtakuja na Mama Hasani, au wote mnaenda nao pamoja. Maana Mama Hasani naye hatumuoni hata kumwona.
Yaani huyo Mama Hasani bwana, mimi kwanza mimi kasheshe yake kwanza mimi nimefurahi kwanza inapokuwa imeishia hapo, sijui imeishia kweli, sijui anatutendisha uongo. Mama Hasani katika fukuto fukuto langu mambo ananiletea mimi sijayapenda. Mama Hasani huyo huyo nasikia kama yani tetesi, maana niongee taratibu, maana sije nikaongea nikawa bado ukweli sina. Ila ninavyosikia Mama Hasani naye kamezwa na lile joka mali kwishnei. Mimi si nilisema jamani, mkawa mniamini. Ila huu ni umbea na utendisha taratibu. Ila habari ndio hiyo.
Kuna uwezekano kweli?
Kaa hapo.
Sasa hizi tena Mama Khadija naye yupo hivyo. Naye mnataka mumpoteze, mnataka msafishe kijiji.
Yaani wote wapite zao hivi. Kama mwenzie kashaenda yeye anafuata, anasubiri nini?
Lakini mbona mlimpa nafasi ya kwamba kama anapenda aondoke, kwa nini amegoma kuondoka?
Ndo hapo sasa umuone yule mama alivyokuwa king'ang'anizi. Sijui ile jiji ana kitu gani nacho, yani ambacho amekiweka kiasi kwamba hata ambiwe aondoke hataki. Mimi nimechoka mwenzenu, nimeshindwa kwa kweli.
Amekomaa bara.
Nimeshindwa jamani.
Okay, labda sasa ikitokea Mama Khadija akasema jamani niacheni naondoka, mtamwachia au mtalazimisha mchome moto?
Kama anakubali kwa hiari yake tumeshasema aende. Ila kama hatokubali kwa hiari yake, moto unamuhusu.
Lakini kichapo ndo kitakuwa cha kwanza.
Cha kwanza lazima apigwe mabao mchomoko.
Nyoshwe.
Yaani lazima.
Mnavyomuona yule mama labda nini kinamsababishaga au hivyo alivyo labda.
Yaani kile kitu cha Kongo mimi sijui nikwambie ni kwa nini kwamba kinafanya mambo hayo, yaani sijui kina dhamira gani. Sijui kina dhamira yani hichi kijiji chote. Watu wawe mataira, watu wawe misukule, na hisi labda anataka akae peke yake kwenye hili jiji. Kwa sababu kila kijana anayemwona yeye ana trend kidogo ameanza kukua kuwa wa makamo, anamchukua yeye anamfanya anavyojua. Kila kijana anamchukua yeye anamfanya anavyojua. Jamani, hii hali ifikie mwisho, tumechoka.
Okay, labda maneno ya mwisho hapa tunapomalizia malizia, labda neno gani?
Mimi maneno ya mwisho ninachotaka kumwambia, kwanza naanza na mamangu. Mama yangu jamani, mimi nakupenda sana na nakuheshimu. Sasa ili tusivunjiane heshima kwa sababu wewe ni mzazi wangu, na kuomba tu kwa moyo safi. Hii kamati ilikuwa ikuhusu, ila ukaingilia. Kama una pressure tu mama, naomba ukae nyumbani kwako, ukae ule ugali wako kushuke, utulie kwa amani zote. Narudi kwa Mama Khadija. Mama Khadija, kama una uwezekano wa wewe kuondoka tu taratibu bila ekaeka aina yoyote, basi ondoka. Ila kama uwezi, kaa, moto unakuhusu.
Okay. Sawa, ndivyo tunavyomaliza hivi. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.